Leo tujifunze ni makosa gani makubwa huwa tunayafanya wanawake tunapoingia kwenye mahusiano. Of which ndio kitu ambacho huwa kinakuja kuturamba baadaye, then tunabaki kuwaona wanaume ni wabaya. Cha kwanza nitakuwa ndo wanawake mkumbuke, wanaume mama yao ni mmoja ila baba zao ndio tofauti. Kwa hiyo tabia zao zinafanana almost. Sio wote lakini almost. So kosa la kwanza tunalolifanyaga mara nyingi si kwa wanawake tu, hata kwa wanaume. Unapokutana na mpenzi mpya, anzieni pale mnapoanzia. Usitake kuishi kwenye kuongelea past zako, usitake kuishi kwenye kuchokonoa past za mwenza wako, kwa sababu kila mtu ana past yake na past ni past, na watu hawaishi kwenye past, watu wanaishi kwenye present. So kosa la kwanza tunalifanya ni unakutana na mwenza wako, unaanza kumwelezea mambo au mazingira yako yaliyokutoa kwa ex wako. Hilo ni bonge moja la mistake, kwa sababu unaanza kumfundisha kama na yeye ni tabia yake, unaanza kumfundisha akufiche nini na nini akuonyeshe. So jifunze kuishi na mtu kuanzia pale mlipoanzia, kwa sababu past ni past na kila mmoja ana past yake ambayo ni mbovu sana na chafu huenda au nzuri, lakini kila mtu ana past. Ehe, tunaenda kwenye kosa la pili. Kosa la pili ni kuanza kutoa historia ya familia yako. Unaanza kuelezea umetoka mazingira ya namna gani, unaanza kuelezea shida za kwenu, unaanza kuelezea makosa yako na ndugu zako unavyogombanaga nao, unaanza kuelezea changamoto zinazohusiana na familia yako. Hilo ni kosa namba 2 ambalo watu wengi sana huwa wanalifanya. Ukiingia kwenye mahusiano, flow na mtu kuanzia pale. Makosa atakayofanikiwa kuona juu ya familia yako, acha yaone kwa macho yake, ila usimueleze kwa mdomo wake. Kosa namba 3 ni kuanza kuelezea weakness zako. Weakness zako huenda, sometimes weakness yako huenda ndio zuri lake. Binadamu tumeumbwa tofauti. Kuna mwanaume apendi utoke ukatembee, kuna mwanaume anapenda kukuona unavaa unapendeza, unatoka unatembea, anapenda kukuspoil. Ulikotoka ulikuwa hauspoiliwi. So jifunze kukaa kimya na kuelezea matatizo yako sana nayo kuhusu wewe binafsi. Kosa namba 3 tunalolifanya, tunaamini kumpa mwanaume unyumba haraka ndio mapenzi. Mwanaume umpe unyumba haraka au uchelewe haimaanishi chochote. Mwanaume anamaanisha chochote pale anapopata heshima yako, utulivu wa nafsi na akili yako. Wanaume hawana shida ya kupendwa. Ndio maana sisi wanawake wengi tunaumia. Hilo ni kosa lingine ambalo litakuwa ni kosa namba sijui 4 sijui 5, ila nataka niendelee kuongezea hayo makosa. Wanaume hawana shida ya kupendwa na wanawake. Wanawake tuna kierere cha kuwapenda wanaume. Wanaume wanachokitaka wao kutoka kwetu sisi ni heshima tu. Wanaume hawana shida na upendo. Upendo, hata vitabu vya dini vimetuagiza tuwaheshimu. So heshima ndio kitu kikubwa sana kwa mwanaume. So mnagombana kitu kidogo yanakuwa ni maneno mengi, matusi ya nguoni, kudhalilishana na hapa na pale. Kosa lingine tulifanya kubwa sana ni kuwa na mdomo kupitiliza wanawake. Unakuta uzuri wako na mdomo wako havifanani. Yaani ndani wewe ni chuchunge. Yaani ndani wewe dada ni mic ya spika la bunge la Tanzania. Jamani, wanaume hawapendi kelele, hiyo ni nature yao, wameumbwa hivyo. Wanaume wanapenda kuelekezwa. As wahenga husema, wanaume ni watoto. Tutakuwa wakali, tutapingana na kauli za wakubwa, lakini kama una akili ukikaa chini ukifikiria na ukiflow kwenye yale maelekezo yanayoelekezwa na wakubwa zako waliokutangulia mbele, walichokisema ndo wamekisema na hakipingiki. Wanawake tupunguze midomo katika miji. Unaweza ukagombana labda kugombana na ex wa mume wako, kumbe michepuko inakung'onga ambayo ipo kwenye present. So please, then mapenzi hayalindwi. Kumlinda mtu asikuchiti ni sawa na kuilinda bahari. Unalinda Kigamboni, wenzako wanavua feri ya Posta. Unalinda bandari ya kawaida, wenzako wanavua Pangani. Unalinda Pangani, wenzako wanavua Zanzibar. So kikubwa, focus kwenye kujipenda wewe kwanza. Focus kwenye kujiweka mbele. Ukikaa ukimwaza huyo mtoto wa mama mkwe sana, utafail maisha big time. As unajua tena kwa sisi watoto wa Kiislamu sheria wanne. So ukiwa wewe ni mke wa kwanza na uko peke yako, usiseme mume ni wa kwako, sema ni wa kwetu, kwa sababu still kuna nafasi ya watatu. So tukitoka huko kote, once mwanamke ukipata akili, unaacha vita ya kugombana na wanawake wenzako, unajikuta una focus on you. Na ukikaa na wakubwa au wahenga watakwambia usimtetee mtu ila itetee nafsi yako, kwa sababu ukimtetea mtu utadhalilika. So ukitaka kuishi kwenye amani kwenye mahusiano unayoenda sasa hivi, unayenisikiliza, Jitahidi kwenye kufocus kwenye wewe, jitahidi kutokuelezea matatizo yako wewe binafsi, matatizo ya familia yako na matatizo ya ex, ma ex zako. Funga mdomo wako, kaanze safari ya mahusiano pale unapoanzia. Usiende kuwa na mdomo usiokuwa na maana. Ehe. Then tukumbuke kitu kikubwa ambacho ndo kikubwa zaidi kuliko vyote. Tupunguze kuwaongelea chuki wenza wetu waliotangulia. Kumwongelea chuki mwenza aliyekutangulia ni sawa na kupiga debe kwenye msitu mkubwa wa Sahara. Mtu aliyetangulia akakupisha kwenye mahusiano akakuacha, amekuacha na angekuwa na kuhitaji wewe kwenye maisha yake. So unapomzungumzia sana mabaya mwenzako aliyotangulia, it means wewe huja move on, kwa sababu mtu aliye move on hakumbuki mabaya ya alipotoka, anakumbuka mazuri ya pale alipo. As nimetoka kusema kwamba tunaishi kwenye present, hatuishi kwenye past. So please tujitahidi sana kuzungumzia present zetu, tuachane na past. Past ni past na past haiwezi kufutika. Ila kinachokupa nguvu na kusahau yote ni pale ulipo. So focus kwenye pale ulipo kuliko ulikotoka, kwa sababu ukitaka kufanikiwa angalia ulipo, usiangalie sana ulipotoka. Ukitaka kuyatengeneza mafanikio ndiyo angalia ulipotoka, ili uweze kukumbuka kutengeneza kule unako kwenda. So elewa tofauti wa vitu katika nyanja tofauti tofauti, na wakati tunaendelea kutaka kuelewa vitu, usisahau kumwomba Mwenyezi Mungu akujaze hekima, ufahamu, uweze kufahamu mapya na uweze kuruhusu moyo wako kujifunza vitu vipya kupitia watu, kwa sababu kila mtu ana kitu ambacho anakijua vizuri kuliko kingine, na kila mtu ana kitu ambacho hakijui vizuri kuliko mwingine. So tujifunze kuwa wazuri wa kusoma kuliko kuwa wazuri wa kutengeneza chuki na kuishi kwenye chuki. Chuki haimtesi unayemchukia. Chuki inakutesa wewe unayechukia watu, unayewekea watu matabaka makubwa, unayechukia watu, unaona watu hawafai. Punguza chuki, punguza hila, jifunze kuheal. Wivu ni mbaya sana. Wahenga walisema wivu ni kidonda, na ukijaribu kukishiriki utakonda. So usiforce kukonda kwa lazima kupitia wivu. Jifunze kukonda kwa kufanya diet. Jifunze kukonda kwa kuruhusu mwili wako upungue. Jifunze kukonda kwa kuruhusu mwenyewe kuona kwamba umri huu nilofika napaswa kuishi kwenye health food na kuishi kwenye health diet ili niweze kuwa na mwili mzuri. As you know, wanawake tunapokuwa maradhi, yani tunapozidi umri tunapozidi kwenda, maradhi huwa yanazidi kufumuka. So tafadhali sana jifunze kuishi kwenye vile ambavyo vinakujenga wewe kiakili, kiafya na kisaikolojia, kwa sababu mwanamke unavyozidi kuwa mtu mzima, it's better ukawa better kulikoni unakuwa unazidi kuwa bitter. Ni mbaya na ni maradhi ya moyo, ni maradhi ya akili, ni aina pia mojawapo ya kujisogezea depression kwenye mikono yako, ni aina mojawapo ya kujisogezea kuwa mtu mwenye kisirani kisichokuwa na msingi. Unaweza ukakaa humo ndani hata mwanao akapita bahati mbaya ukajikuta umemkata kofi lisiloeleweka. Ukiangalia kosa la mtoto ulioni, kumbe ni depression, huja heal, una force smile kwenye umati wa watu, lakini ukija humo ndani unafukuta. Please pona. Na nilishawaambia njia ya kupona, unatakiwa uponyeshe moyo wako kuanzia ndani. Ukitaka kupona moyo wako, natoa sadaka nyingine hapa kwenye kupona huo moyo. Kwenye kupona huo moyo, my dear, anza kuwasamehe watu wote waliokukosea. Wao wamekuomba msamaha au hawajakuomba msamaha, wasamehe, kwa sababu una deserve amani, una deserve peace of mind, una deserve tabasamu, una deserve your skin ku glow, cause huwezi ku glow skin ikiwa moyo wako una vidonda. Wasamehe wote waliokukosea, either kwa kujua au kwa kutokujua. Wasamehe wote cause moyo wako una deserve amani. Maisha yako yana deserve amani. Tabasamu lako linategemeana na amani iliyoko ndani ya moyo wako. Uzuri wa sura yako, baby face na mwonekano kwa ujumla unatokana na amani uliotengeneza ndani ya moyo wako. As nimewahi kusema, huwezi kufurahishwa na watu ikiwa hujajiruhusu moyo wako kuupa furaha na amani. So anza kujipa furaha na amani, ishi kwenye misingi inayokufaa wewe na kumpendeza Mungu na isiyovunja sheria za nchi. Then furahia maisha kwa pale ulipo na kwa kadri ya kile unachokipata bila ushindani. Love you all. Nawapenda sana.